Nikukaribishe msikilizaji katika sehemu ya tatu ya simulizi inayokwenda kwa jina la BORA NISINGEZALIWA. Sehemu ya pili tuliishia sehemu ambapo Sikujua amekutana na rafiki yake akiwa anatangatanga hajui wapi pa kwenda baada ya yeye kufiwa na baba yake mlezi na ndugu wa baba yake mlezi kumfukuza katika familia hiyo. BORA NISINGEZALIWA sehemu ya tatu. Nikukumbushe tu kwamba simulizi hii unaweza ukaipata katika mtandao wa YouTube. Andika Hazina ya Simulizi utaipata katika chaneli hiyo. Usisahau pia kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii katika mtandao huo wa YouTube. Hii ni sauti ya Faustin Madirisha. BORA NISINGEZALIWA sehemu ya tatu. Niliwachukia sana wazazi wangu. Ni heri wangekuwa wamekufa, wapo na hawajali kuhusu mimi. Nilipitiwa na usingizi mpaka kuna pambazuka, nilikuwa bado nimelala. Naira alikuja kuniambia tupate kifungua kinywa basi. Huku tukiendelea kunywa chai, niliona huu ndio muda sahihi wa kumweleza Naira kila kitu kuhusu mimi. Sijajua ni kwa nini nilitokea kumwamini huyu dada. Basi Naira alinipa pole na ndipo na yeye kunipa kisa chake na kupeana moyo ya kwamba tusijikatie tamaa, iko siku Mungu atasikia vilio vyetu. Basi nilikaa kama wiki moja, nilirudi chuo kuendelea na masomo pia na biashara zangu. Sikuwa mjinga tena, nilianza kuchukua na samaki wakavu na perfume na pita nazo mtaani. Kiukweli sikutaka kuwa sister du wakati nina maisha mabovu. Sikuacha kumsaidia bibi yangu, maisha yangu kidogo yalikuwa na afueni. Jumapili moja nikiwa nimetulia zangu nyumbani, nikiwa na peruzi kutangaza biashara zangu kwenye mtandao wa Facebook, niliona nipitie baadhi ya meseji huko Messenger. Teksti zilikuwa nyingi sana, wengi nitakia pole kwa msiba. Meseji moja ilikuwa tofauti na nyingine. Dada mambo, nahitaji hizi samaki za Nyasa. Niliona hii ndiyo ya kuanza nayo, maana nina uhitaji wa pesa. Nilimtumia ujumbe hello. Ilienda kiti tu bila ya kujibiwa. Niliona kabisa nimekosa hela. Basi nilizima data na kujilaza kidogo kupunguza heka heka za siku. Rafiki yangu Naira alienda kwenye biashara zake, aliachana zile za kujiuza. Basi nilikuja kuamka jioni huku njaa ikiniuma kweli kweli. Nilianza kuandaa chakula cha jioni. Wakati naandaa chakula cha jioni, mara simu yangu ilianza kuita. Mpigaji alikuwa ni Naira. Halo, Sikujua. Usipike, narudi na chakula. Mwenzio nina njaa lakini. Bwana, usipike, mimi nakaribia kufika, utakula. Basi sawa. Alikata simu na kurudishia vitu mahali pake. Simu yangu iliita tena. Ah, huyu naye. Namba ilikuwa ngeni. Huyu naye nani? Basi ilibidi nipokee. Halo? Upande wa pili ulijibu, habari yako dada, nina shida na samaki. Samaki zipo kakaangu, unataka za bei gani? Nataka za 5,000. Sawa, utapata. Unahitaji lini? Nilitaka leo, lakini nimegairi, maana saizi ni usiku sana. Itabidi nije kuzifata kesho. Haina shida kaka. Wapi? Nilimwambia kama hatojali sana tuonane Mnazi Mmoja, maana kwa kesho Jumatatu nitakuwa chuo, hivyo kwa sasa nina uhitaji wa pesa, nitazibeba. Tulikubaliana hivyo na mwisho alikata simu. Nilishukuru Mungu naanza Jumatatu yangu vizuri. Basi dakika kidogo alirudi Naira. Tulikula na kila mtu alilala ili kesho tuwahi kuamka. Mungu ni mwema siku zote ukiamka salama. Asubuhi kila mmoja wetu alikuwa bize na pilika pilika za kuwahi majukumu yake. Sikuweza kusahau samaki za mteja wangu, mguu wangu huu. Mpaka shule tulianza vipindi vyetu na kumaliza.
Basi bwana, simu yangu iliita nilipopokea. Halo, uko wapi? Na mimi nilinyanyuka na kufuata maelekezo ya mteja wangu. Nilifika getini na kutoa simu yangu niweze kupiga. Kabla sijafanya hivyo, nilipigiwa honi. Honi ilipigwa sana, mwisho alifungua kioo cha gari na kuniita. Tulisalimiana, mwisho nilimkabidhi samaki zake na kunipa pesa yangu. Sikutaka stori nyingi, nilianza kuondoka. Wewe muuza samaki, mbona unaondoka hata kujuana? Hutaki? Kaka samahani, nawahi nyumbani. Sawa, nikihitaji tena nitakutafuta. Basi kila mtu aliondoka na 50 zake. Sikumfikiria wala kumuwazia. Siku zilipita huku nikiwa biza na masomo na biashara pia. Siku moja kama kawaida yangu katika mizunguko yangu, nilisikia nikiitwa, "Hey, dada, dada." Nilishikwa bega na mtu nisiyemjua. Habari yako? Safi. Ah, unanikumbuka? Hapana, sikujui. Wewe nani? Alijitambulisha, mimi naitwa Edson. Uliniuzia samaki. Oh, samahani kaka, nilishakusahau kabisa. Si unajua vichwa vina mambo mengi. Pole. Hivi unaitwa nani? Maana sio vizuri kukuita muuza samaki. Wote tukacheka. Naitwa Sikujua. Oh, asante kwa kujua. Asante pia. Basi alinitaka tuongozane tukapate chakula. Nilimkatalia. Hapana kaka, si unajua natembeza samaki zilizobaki na bidhaa nyingine ili ziishe. Sikujua. Kwa nini hutaki hata tuongee kidogo? Mimi si mteja wako. Basi piga hesabu ni kiasi gani mimi nikupatie. Ilibidi nigune. Sawa, nilipiga hesabu. Ah, kaka, ni 30,000 tu. Okay, njoo kwenye gari yangu nikupatie, sawa? Tulifatana mpaka ilipo gari yake na kunikabidhi changu. Ah, sikujua. Samahani, unaelekea wapi? Mimi naelekea Mabibo. Oh, vizuri. Naweza kukupa lifti? Hapana jamani, mimi naenda kupanda daladala, wewe naenda na safari zako kaka yangu. Hapana, mimi naelekea huko, ndiyo maana ninakuomba nikupatia lifti basi. Sawa, nashukuru. Nilifungua mlango wa gari, nilitaka kukaa nyuma kabisa, lakini alinitaka nikae mbele. Safari yetu ilikuwa na ukimya mpaka aliponiuliza unashuka kituo gani? Nishushe external kaka. Okay, kumbe ni jirani yangu. Kwani na wewe unakaa huko? Hapana, mimi nakaa Makumbusho. Gari ilisimama na mimi nikashuka. Nilimshukuru sana na kuondoka. Licha ya biashara zangu kusifanyia mtandaoni, lakini mimi sio mpenzi sana na mitandao. Nilifika na kulala. Nilikuja kuamka jioni kabisa nikiwa niko bize. Iliingia teksti ikisomeka, vipi, ulifika salama? Hii huu naye mbona anajikosha? Nilijua naongea na moyo wangu, kumbe nilitoa sauti. Sikujua kulikoni mwenzetu. Ah, kuna mtu ananisumbua. Nani huyo? Au shemeji? Na wote tulicheka. Naira bwana, eti shemeji, nimtoe wapi mimi? Kwa nini? Tatizo shoga yangu wewe, ukitoka chuo kuuza biashara, hutaki kabisa kujitoa hata siku moja moja. Hao mashemeji utawaonea wapi? Naira mwenzako sijazoea, na jiji hili lilivyo kubwa, unataka nipotee? Lo, ngoja wikendi hii nikutoe shoga yangu, ukatumbue hayo macho yako kwenye miji ya watu. Ha, hayo mambo ni yako, mie siyawezi. Utayaweza tu. Haya bwana, poa. Kesho kutwa hakuna kulala, nitakula sahani moja na wewe. Tulicheka na mimi nilienda zangu kulala. Asubuhi ya Jumamosi nilijidamka na kufua. Nilisafisha nyumba nzima na nilimaliza saa 6 mchana hivi. Nilioga na kwenda sokoni kuhemea vitu. Nilikusanya vitu vyote ninavyohitaji na mimi nikaanza kutoka. Sikujua, I say, nina bahati nzuri ya kuonana na wewe. Ah, nani vile? Mie mteja wako, unawezaje kunisahau?
Hamna bwana, nakutania tu. Si Edison? Yes. Kumbe hujanisahau. Naanzaje kukusahau? Okay, vipi umemaliza kuemea? Ndiyo, nataka kuondoka hivi. Nikawahi kupika. Basi. Leo mimi mgeni wako, usijali, karibu. Edison alinisaidia kukusanya mizigo yangu na kuipeleka ndani ya gari. Tukaondoka. We mwanamke mbaya sana. Kwa nini? Yaani kutumia ujumbe hujibu. Kwa nini lakini? Lini? Jamani sijakujibu. Angalia simu yako kama ulijibu ujumbe wangu wowote. Ah, simu yangu nimeiacha nyumbani. Kumbe basi poa, ukifika kachungulia ujumbe zangu, sawa? Safari hii alinifikisha mpaka ninapokaa. Nilishusha mizigo na kuagana naye. Niliingia ndani na kumkuta Naira. Akaanza kuniuliza, mbona umewahi leo? Nilipata lifti shoga yangu. Lifti? Usiniambie siku hizi umekuwa mwenyeji kushinda mimi. Ah, wapi? Ni mteja wangu wa samaki. Tumekutana huko ndio kanipa lifti. Kumbe, basi sawa. Vitu hivyo nisaidie kupika. Mimi leo nimechoka, haina shida shoga yangu. Sikujua. Vipi kuhusu mpango wa kesho? Umejiandaaje? Kivipi? Mimi sina mpango wa kutoka siku ya kesho. Ninahitaji kutafakari kuhusu hela. Wewe naye kama Mchaga, hela hela, umeikalia kooni. Lazima besti, la sivyo yule bibi ataishije kule kijijini? Ila kweli ndiyo hivyo, ila kesho nataka twende kwenye party ya boyfriend wa rafiki yangu. Itafanyika Sinza. Nenda tu. Mimi nipo, nitakusubiri. Hapana, kesho tutaenda basi. Alipika, tulikula jioni, tulienda saluni. Tulimaliza na kwenda Kariakoo kupata viwalo vya mtoko. Shoga yangu, sijui mzalamo kwa shughuli tu, hajambo. Tulimaliza mizunguko yote, tulirudi nyumbani tukiwa hoi, tulilala na njaa. Asubuhi shoga yangu aliniaga anatoka kidogo, hatachelewa kurudi ili twende kwenye party Sinza. He, Edison alinitafuta, tulipiga stori, mwisho alikata simu. Nishamzoea Edison. Naira alirudi na sisi tulijiandaa mpaka saa 2 kamili usiku. Tuliita Uber na kutupeleka sehemu husika. Tulifika Sinza na kuwasalimia tuliowakuta. Niliangaza huku na huku kutafuta sehemu iliyotulia ili nikaketi, hatimaye niliipata, huku Naila akiwa bize na mashoga zake. Tulikaa mpaka muda wa kukata keki saa 6 usiku. Alifika mchumba wa rafiki yake Naira na wenzake. Mimi sikutaka ushabiki sana, nilikuwa bize na simu yangu. Walianza kuimba na kumtakia heri rafiki huyo. Basi walioitwa waliitwa kula keki na mimi nilifatwa nikale keki. Wakati narudi macho yangu yaligongana mtu ninayemjua. Naam, hivyo ndivyo tunahitimisha sehemu ya tatu ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Bora Nisingezaliwa. Nini ambacho kinafata mara baada ya Sikujua kumfananisha mtu katika pati aliyokwenda na rafiki yake Nora? Ni nini ambacho kinafata na ni nani huyo ambaye kafananishwa na Sikujua? Endelea kufuatilia simulizi hii. Nikukumbushe tu kwamba simulizi hii unaweza ukaipata pia katika mtandao wa YouTube. Andika Hazina ya Simulizi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni sauti ya Faustin Madirisha. Bora Nisingezaliwa.